Saa 7 adhuhuri, saa 2 za miezi ya kawaida. Alasiri moja ya mwezi wa Ramadhani kama vile umeswali alasiri 70. Magharibi moja ya mwezi wa Ramadhani kama vile umeswali magharibi 70. Twende lishai hivyo hivyo, lishai moja kama vile lishai 70. Sasa unakaa nyumbani unachelewa, unafanya nini? Unaacha jamaa msikitini naswaliwa. Wakati hauna shamba, subiri mpaka umalizike mpira. Didididi Yanga, didididi Simba, Manchester, vidudu gani? Hivi na maana gani? Hii alama ya kwamba sisi maghbunun, hatujajua kutumia wakati vizuri. Utakuta mwingine anatoka anaenda kukaa kwenye sehemu, magharibi inampita, lisha inampita, waliyadhu billah, tarawih inampita. Hao wanaotaka kucheza bado hawajacheza, anaenda kuisubiri ile sehemu, korobo kajiweka, magharibi inampita hapo, lisha inampita, kapa Ramadhani sijui nini, inakwenda hiyo, anakaa hapo, tarawih inampita mpaka saa 5 mpaka saa 6. Sasa hilo kombe lina faida gani huku unajima fadhila kwa Allah? Thawabu zinakupita, malipo yanakupita. Halafu ukishatoka hapo kitandani. Sio kwamba utakuwa na nafasi useme saa 8 uamke, umelala. Waliyadhu billah, linaweza likawa baya zaidi, unakuja kuamka jua lishakuchwa saa 1 saa 2. La wala mudhabdhabina baina dhalik, huna huku huna huku, huna chochote. Kule zimekukosa magharibi na ishai, huko swala asubuhi imekukosa. Sikwambii jamaa. Sasa waliyadhu billah, kibaya zaidi, inawezekana hiyo timu yako sasa imefungwa. Allahu akbar, kitakachojiri unakijua mwenyewe. Na hiyo Ramadhani yako inawezekana ikawa haina kitu. Asubuhi, mchana, wewe umekasirika, kazi yako itakuwa kufika kwenye vijiwe. Nukta ya pili tunaingia kujihifadhi. Kwenye vijiwe utasema nini? Utamsema fulani, utamtukana fulani, utamsengenya fulani. Nukta ya pili, namna ya kujiandaa na Ramadhani. Kwanza wakati, pili kujihifadhi. Sasa kujihifadhi hapo huwezi kukupata. Si yule babake mamake, matusi yanakutoka, umekasirika, timu yako imefungwa. Bana Ramadhani bana, hamna unachokielewa. Sasa hapo tunaingia katika kujihifadhi. Unajihifadhi vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwanza wakati, pili kujihifadhi. Kujihifadhi maana yake nini? Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa karata, sio mwezi wa karata, wala sio mwezi wa suna, wala sio mwezi wa kera, wala sio mwezi wa mipira. Basi tu Ibilisi na sheitani wametuchukua, waliyadhu billah. Mungu atusiri, Mungu atuhifadhi, Mungu atulinde. Lakini mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa karata. Ukanunua karata zako maalum kwa ajili ya Ramadhani, jezi zako maalum, mipira yako maalum kwa ajili ya Ramadhani. Unakosa jamaa, wakati una swala unaswali nje ya wakati. Kujihifadhi sasa kunapelekea nako hiyo Ramadhani tukawa tumejiandaa vizuri, tumejiandaa nayo vizuri. Kujihifadhi na nini? Kujua mimi nipo katika ibada, ili mtu ajue kama mimi nipo katika ibada. Kwani kila anaingia mwezi wa Ramadhani anatoka akiwa amesamehewa? Kwani kila anaingia mwezi wa Ramadhani anatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani akiwa amepata, amevuna? Inawezekana mwingine ameingia huu nafsu kama